Yeo wewe utampeleka kijana skuli akafanya nini? Akasome. Kisha kule skuli yule kijana naye atapewa homework ya nyumbani afanye nini? Sasa skuli uko skuli na nyumbani uko skuli. Sasa wakati gani hela yule kijana awe nyumbani? Hela tuulizeni, vijana zetu saa ngapi wawe nyumbani? Mimi sikubali mwanangu, hakuna homework, ni school work. Hapa ni kazi za nyumbani. Ukia nyumbani kazi yako mwanamke jikoni, mwanamume zengea kazi ya kiume. Wewe walimu ukiuta mzazi huyu analalamika humpi nafasi, akamwambia mwata asome nyumbani basi. Mimi nimemweta skuli afanye nini? Simfanyieni nyinyi huko mambo ya skuli, amalize huko huko. Usimwate kijana amerudi tena nyumbani ana akili ya skuli. No. Na mimi nimesoma madrasa, sikujaliwa hata siku moja kuambiwa hii ni amalul bait. Yaani ukienda nyumbani fanya kazi. Pale pale chuoni, ukitoka umetoka. Kazi za madrasa ni madrasa. Ukimaliza madrasa wewe kama ni kijana shupavu wataka kwenda kupanda punda, nenda. Wataka kwenda kuogelea baharini, nenda. Huna shughuli. Ushamalizana na nini? Madrasa. Lakini leo walimu hawa kupenda senti wamekuwa nini? Wewe ukishindwa basi mtie tuition. Yahi, wewe kwani wewe mwalimu kazi yako ufanye nini huyu kijana? Umsomeshe. Na tuition? Tuition naenda kufanya nini yule kijana? Sasa wewe ikiwa wewe mwalimu kazi yako nikusomesha kisha umpeleke tuition, maana kwamba wewe ufanye nini? Lakini hili tatizo hati kuna na idara yaitwa Wizara ya Elimu. Sijui Wizara ya Elimu nayo kazi yake usimamia nini? Vijana hapati nafasi ya kukaa na wazee, vijana hapati kufanya kazi, kusoma dini. Tena vijana, mimi nakumbuka mimi sikusoma skuli. Na kweli na sijuti kuwa sikusoma skuli. Alhamdulillah. Pengine ningesoma skuli hiyo, pengine ningekuwa nataka mambo ya kiskuli, saizi pengine ningekuwa barabarani saizi waonesha gari fanyia. Alhamdulillah. Si walaumu waliosoma skuli, lakini pia skuli za zamani zilikuwa zikiheshimu madrasa. Vijana wakia madrasa asubuhi wakisoma Qur'ani, kisha wakitoka wakaenda zao, na saa 10 wakipewa ruhusa. Skora kweli si kweli? Saa 10 vijana wakaenda kucheza mpira. Siku hizi vijana kutoka saa ngapi? Vijana siku hizi hawachezi tena mipira ya miguu, hucheza mipira ya mikono na zidi video kama kijana. Mekuwa henda huku akirudi huku akimaliza kiuno muuma. Kwani wewe ulikuwa uenda mbio ukitizia kwenye kiti kiuno muuma? Ha? Nini ushishe kidude hakulaie zile? Ha? PlayStation. Ya akhi, Mungu ameweka mipira miguu huiteza kwa mikono kwenye TV. Vijana hawapindani, vijana imekuwa miborohoa. Vijana ukilitoa hapa mpaka Makadara haliwezi kutembea. Hawana riadha, hawana mazoezi yoyote. Na hiyo tuition si bure, tena ni extra fees. Unaona? Ukisema ambia wewe wapinga, hupingi. Yaani angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Unajua sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo ametupangia maisha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amempanga huyu kijana ana maisha ya 7 7 7 7 7. Ana maisha marhala mangapi haya? Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa khalaqnakum atwara, tumeumba nyinyi stage step by step. Yaani mwanadamu angekuwa akitoka kwenye mti wa maungo ya babake hungia kijana tu, wanawake badala ya umito wa kutapika wangekuwa hutapika na kunya. Lakini mwanzo yakawa manii au msumbua sumbua tupa tupa mate, mara sasa mpande la damu, kawa sasa husikia na kuchafukwa, sasa sipate tena, mara sasa ni pande la nyama, akawa ni hayo, mara utamani mavi ya kuku, mara utamani mavi ya binadamu, mara ya bita, mara akakwambia sijui siku hakuna vitoria, nitaka vitoria, mara nitaka sijui nataka tende, siku za tende. Khalaqnakum atwara. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi tuna marhala matano lazima mtoto apitie. Marhala matano mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, kuna aya yasemaje? Kama in anzalna Sema katika Qur'ani, wazinatun wa tafakhurun. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali. Maana hizi stage tano. Innamal hayatu dunya la'ibun. Mwanzo mtoto atakaacheze. Kuna watoto hakupewa nafasi ya kucheza, ndio hii hali ya sasa. Hii mijana ya kisasa. Ikiinukia kijana na bofu. Huyo bofu. Kuna tupa na bofu. Lile bofu kijana upewa kile, akula kizungu kile. Kile kidude upewa kijana akanyonya. Wazungu hawana, walikituonea sisi tu Waswahili. Bofu lile upewa kijana. Si kibofu kile kidude kidogo kile ukafungiwa na uzi kikianguka hapa kitukua akakitia. Lakini wakijua kile kibofu. Kijana mpaka ati akasome una na kibofu. Mungu amejalia innamal hayatu dunya laibun, yani lazima mtoto ateze. Miaka 7 wewe muate mtoto. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ukaona akamwambia alimu auladakum wa hum abna'u sab'in, yani baada ya miaka 7 sasa hapa sasa ndo, lakini miaka 7 mtoto muate tu bas, laibun. Kisha baada ya 7 sasa hapa anza lahun. Sasa mtoto apenda entertainment sasa. Baada ya miaka 7 kawaida sasa apenda entertainment sasa. Kupumbaa sasa. Apenda kuanzia miaka 7 mtoto ni hamu yake mpaka miaka 14. Yeye apenda entertainment tu, penda ende huku, ende huku, ende huku, ende huku. Baada ya miaka 7 mpaka 14, baada ya 14 wazina tu. Sasa hapo ndo chapenda kujipamba pamba, maana saa zote ataka kioo, ajiangalie, atoe simu. Kama ni mwanamume mara kwa wanaume ametia lensi. Siku moja amemwona kijana barobaro utizie lensi, muuza, we mbona haya macho yamebadilika yamekuwa namna hiyo? Atia natoka kuogelea baharini. Ah, mwanamume we, mimi nimeogelea nimezamia nyaka zote, sikuwahi hata siku moja macho akabadilika rangi. Macho huwa mekundu tu kwa kuzamia, lakini wewe macho yamekuwa buluu. Ati toka kuogelea baharini. Kaambia hata kama toka basi ukaenda kuoga bahari nyeupe macho yalikuwa meupe. Unadanganya mimi namna hiyo? Nini? Atoka mahala kuna wanawake amevaa nguo za bluu na macho ametia bluu. Ha? Umri. Kuna umri ikifika zina lazima apende kujipamba pamba. Kuta wanazitana mifukoni, wana sijui lip shiner, sijui wana highlights, sijui high shadow, sijui high nini. Wanaume. Ende saluni mwanamume ukaliona janaume likitizia limetiwa sijui nini usuguliwa. Salala. Mungu amesema wazina tu. Kisha watafakhur. Sasa apenda sasa aonekane naye ana kitu, kama baskili, kama pikipiki, kama aonekane ana kitu. Kule kwetu zisiwani una nchumvuli nchepu, aonekane ana kama ana tepu ameitia hapa bluetooth ile ina muziki yapiga, amefungua simu yapiga kweli kweli, au ametia vidude vyake anakula ngoma. Almuhimu sasa ni watakaonekane aitwaje, modelist, sio? Ah? Role model sasa aonekane. Saa amevaa saa za kisasa, sijui miwani ya kisasa, sijui nini za kisasa, kumbe China. Jina tu. Mungu amesema ndani ya Qur'ani. Kisha watakathurun fil amwali wal aulad. Sasa ataka familia sasa. Akimaliza age hiyo sasa ataka familia. Na mimi niwe na kwangu. Sasa hii stage ukiikosea kwa mtoto, ndipo pale ukamwona mtu mzima apenda mambo ya kijana. Nini alikoseshwa? Umeona mtu mzima uve trikota haikumwekelea huyu mpeke wapi? Suruali mpaka hapa. Wewe vipi wewe mzee? Waambie amekata kamba huyo. Ukosefu wa mipangilio, ukosefu wa sasa ndio angalia watoto wa leo tumewatia masomoni udogoni, henda wakachoka haraka. Hatukuwapa zile nafasi za kuteza kisawasawa, hatukuwapa ile nafasi ya, hatukuwapa nafasi ya kukaa na wao.
Leo usilaumu kwa hawa watoto hawakuthamini kwa sababu hawakujui. Kivipi? Hawakuwa na time na wewe. Time nyingi walikuwa kwa zaidi, ima ni nasari, ima ni skuli, ima hebu nani sijui katika Qur'ani hakuna. Mimi sisijui hivi vitabu vingine vitatu hivi, Taurati na Injili na Zaburi, kwamba imesema lazima mtu katika syllabus ya kusoma kila mwaka klasi moja kwa mwaka. Akhi, ni mipangilio ya kula na senti tu mwaka, kisha mwaka huo yani wewe mtu usoma kuanzia saa 2. Wallahi masomo ya dini zamani sisi tumewadirika walotusomesha walikituambia masomoni walikiingia kuanzia baada ya alfajiri mpaka saa 2 kwisha, watu wakaenda kutafuta riziki, hawaji tena mpaka alasiri. Wale watu wazima wakisoma alasiri kwa muda wa saa, kisha wakaenda zao wakiketi mabarazani, wenye dumna akateza kwenye dumna, wenye kwenda kuangalia mpira kwenda kuangalia mpira, kisha baada ya maghrib mpaka isha. Basi ndio masomo walivyokuwa wakisoma. Lakini walikisomeshwa kwanza, walikuwa wana walimu hawakubali kusomesha bure. Vipi bure? Yani si bure bure ya pesa, hawalikuwa hatukui pesa, lakini kusomesha bure vipi? Yani kumsomesha mtoto bila ya kutofahamu, ahakikishe kila msomeshao amefanya nini. Ndio ukaona mimi pale, mimi zingine huambia, hey, mfahamu wewe? Takiani wewe usizungumze. Sikuzoea. Mimi sikusomeshwa na walimu ambao kwamba akiingia klasi ataeleza eleza lecture, afahamu patae jinjae, kosae jingae. Yaani alopata ni mjanja, alokosa ni mjinga. Shauri zenu. Mimi siku imefanya nini? Imeingia kwenye CCTV, imeonekana mmetoa hutuba. Ala, mimi sifanyi kwa ajili ya mshahara, nafanya kwa ajili ya nani? Na kufanya kwa ajili ya Allah ni kufikisha ule ujumbe ufike, uhakikishe ule ulomueleza ameelewa kile kinachoelezwa, umfahamishe akifahamu. Ndio walimu waliotusomesha sisi. Walikuwa hawana tuition zaidi. Hakubali kwenda kwenye sentence kabla hujaifahamu ile sentence iliyoko, ila ishindikane, hili ni bunga, haliwezekani, haliwezekani. Yaki Mungu ameumba, kuna watu akili zao hazikubali, ila wewe upambane na mkokoteni. Haikuumba Mwenyezi Mungu watu wote wanazuoni, huwezi kulazimisha. Lakini mwalimu ametoa jitihadi yake. Lakini leo utakuta mtu ameingia, khalas, shauri zenu, atakaye kupata amepata, atakaye kukosa mutawanyiana nyinyi wenyewe. La, sio haki. Tumevurugwa leo madrasa, leo chuo hakuna tena, hakuna vyuo vya Qur'ani. Yaani vyuo vya kusomesha Qur'ani, mtoto akatoka akawa aipenda Qur'ani, aithamini Qur'ani, hakuna. Kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, sisi wazazi tumependezwa kuona kwamba watoto wasiposhikamana na skuli kisasa, kwamba hakuna mafanikio bila ya skuli. Ndugu zangu, niwaulize kweli, hawa waliopewa kazi za kiskuli wote wamequalify? Sisi tunaona sisi kwambia fulani wamepeana tu wao kwa wao. Kuna watu wamequalify kikweli kweli na hawana kazi mpaka sasa. Hawana kazi mpaka sasa. Lakini hebu niambieni, aloqualify kwa Mungu kisawa sawa hana la kufanya, hataki la kufanya. Kwa sababu ukiqualify kwa Mungu, wewe kazi yako kumtumikia Mungu. Na ukimtumikia Mungu, nani alomtumikia Mungu, Mungu akamuata? Niambieni mmoja, huyu bwana yuamtumikia Mungu kikweli, lakini Mungu amemwacha. Wewe kwa mtazamo wako wewe waweza kumuona umemwacha, lakini nenda kamuuliza, atakwambia wallahi maisha yangu mazuri, alhamdulillah, madamu mimi bado niko kazi yangu namtumikia nani? Kwa sababu yeye hamu yake ni apate nafasi ya kumtumikia. Hamu yake si kwa awe na maisha mazuri. Maisha mazuri ni wewe ukibaki, ubaki katika taa. Ya akhi, usielewe maisha mazuri yoyote anaishi hali haramu, yoyote anaishi hajadhulumu, yoyote anaishi hajachukua cha mtu, wallahi huyo aishi maisha mazuri, hata kama hana mahala pakula, hana mahala pakulala. Na yoyote anayeishi yuala haramu, yuwadhulumu, yuaishi kwenye ardhi ya watu, Yuaishi kwenye nyumba ya watu, yuwapokonya haki za watu. Wallahi, nalale kwenye hariri, hoyo waishi maishi mabaya. Hoyo ana maisha tanlanka hapa duniani kabla kesho akhera. Kuna watu yahi, ukiwaona wewe amelala barabarani, uweza ukamwamsha paka ukasema basi. Na wewe uliolala kwenye godoro sijui la 70,000, gari kipite kanyaga tupo tu. Kunini? Hakuna lolote, gari ukanyaga tupo, huna makini, huna raha, huna wasaa. Umeona mtu ametoka hoteli, ametoka Aswani pale, yuatauka ukafikiri toothpick, kumbe ameijepa ile toothpick, ameitukua haina kazi yoyote. Mtu amekula sima na maharagwe, ile toothpick afanyeni? Hela sima na maharagwe haihitaji toothpick. Lakini madoido haonekani. Sasa wewe ngojea ateukao, baada ya kuteuka utajua hii teuko la biriani au la msima. Ngoma dro. Mwenyewe utize na toothpick hapa tuhesabu chuma toka ku boss akula nini ule sima na maharagwe. Na toothpick ile ya nini sasa? Alhamdulillah. Mshukuria Mungu tena ukamwona makini. Oh, do hivi sasa nitaka nikapate mahala lale kama hapa nawa hivi. Wewe ulopiga biriani wafikiria. Sasa wewe kuna kitwa, huna tawa, huna hata nyele kitwani. Mawazo tele. Nini? Madeni, benki ya kudai, sijui nini ya kudai, sijui KRA, sijui nanie, sijui nanie. Oh. Huna raha. Raha ni kuishi kwa wewe huna haramu, huna dhulma. Wallahi wewe ndio kwenye neema. Angalia nani huyo Ibrahim bin Adham alikaa chini ya mti, akaja mtu akatupa taka, kwenye taka akakuta mkate, akaenda kwenye mahala ana chombo kuna maji, amesimama akateka maji akakaa, kisha akasema maun wa khubzun wa dhillun wallahi la umri hadha ni'amun ajallu, maji na mkate na kivuli, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwa umri alionipa hii ni neema kubwa sana. Mkate umekuja kutupwa eh? Halali, sikumwibia mtu, halali. Maji mvua imenyesha, amebakia amekwenda kuchota pale. Maun wa khubzun wa dhillu, yani na kivuli cha mti. La umri hadha ni'amun ajallu, na hapa kwa alonipa umri mimi hii ni neema kubwa sana. Leo mtu mwingine atajifakhiri alovaa za haramu, atakachokula cha haramu, amelelewa kwa haramu. Tumesema fa anna yustajaba la. Ndugu zangu, hali tuliokuwa nayo, watoto wetu wanavyokwenda, maisha tunavyopelekwa, na ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Kule kwetu Shela, kisiwa kile cha Amu, kina miji minne. Kuna Amu, kuna Shela, kuna Matondoni, kuna Kipungani. Ile ndo kisiwa cha Amu. Shela wale ni watu wana msimamo sana, wana msimamo. Skuli huanza asubuhi saa 2, mwisho ni saa 8, saa 7:30 yani mwisho. Hakuna skuli baada ya saa 7. Kwisha. Muna masomo yenu fanyeni, piga huo musomeshe mpaka saa 7. Hamutaki, hatutaki skuli hapa mjini. Hapa Shela isije skuli. Nyinyi wekeni protocol zenu na sisi tuna protocol. Imewakubalia? Imewakubalia. Kuna mwaka mmoja hapa hapa makumbuka nyinyi. Mimi nilizungumza. Kuna watu zamani hapa Mombasa walikuwa kwa mashehe, tuna grupu letu. Kukitokea jambo huambizana leo tuzungumze kadhaa. Ikaja mada bwana, kuna wasichana wameenda skuli wameambiwa hawaruhusiwi kwenda na hijabu. Mimi niliuliza swala fupi tu, skuli ya Kiislamu si ya Kiislamu? Wakaniambia si ya Kiislamu. Nikamwambia takiwa msimamo. Kwa nini wewe wapeleke watoto wako skuli? Wajua hii skuli imeandikwa skuli yenyewe jina lililopewa si la Kiislamu. Yani wanatangaza dini yao, wewe umempeleka, watakumwekea mtu amri? Weka yako, kisha mtu aje akwambie kwani hizi skuli zetu za Kiislamu zenda Kiislamu?
Hebu twendeni kweli hizi skuli za Kiislamu, watoto twendeni skuli za Kiislamu. Moja mimi sitakutaja majina, nikamwambia wewe ni chuki na skuli fulani, lakini nawapa challenge na skuli yoyote nitajie, wanaambie ndoo angalie skuli yetu, wavalishwa skati, skati mavazi ya Kiislamu, walimu wasomesha wanaume kweli. Kama mimi nilitoa challenge hapa mara moja, nikasema kama kweli lile vazi la Kiislamu, wakitoka skuli watoke nalo lile lile, si vazi la Kiislamu huwa iye kwa ndani ya skuli lafaa nje ya skuli. Sijui mmenifahamu hapa. Vazi la Kiislamu ni kwamba maadamu klasini la Kiislamu na la nje, si klasi anaosomesha ni Izudini. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Sikia jawabu hili. Mimi ni nani? Hanya hamna yakini. Skuli ya wanawake mimi ni nani? Mbona wengine hawajibu? Kama hamna mna shaka mimi mwanamume. Mbona hamjibu? Mimi nasomesha skuli ya wanawake, ni mfano, mimi sisomeshi skuli ya wanawake. Mimi nasomesha skuli ya wanawake. Yatakiwa wanawake mbele yangu wavae ile sharia inavyotaka. Wakiwa watavaa skati mbele yangu mimi, madhambi si madhambi? Atasema si madhambi. Mbona nde hawaivai? Sasa mmoja katika mawili, ima wamenifanya mimi si mwanamume, ndo wakanivalia nguo. Manake maana ya kuvaa shuga nde ni kwamba nde kuna nani? Kuna wanaume. Huyu aliyoko ndani, mimi sijawatukana wale walimu, nawaelezea tu wale wanafunzi ndio wanaowatukana. Manake haiwezekani. Angalia sisi Waswahili, utakuta mwanamke wa Kiswahili meiatia wazi, akitokea mtu si Muislamu, yani wao huyu si jamaa yetu wazi, lakini akitokea jamaa ambaye ni jamaa yetu utamwona haraka haraka amefanya nini? Yani amemtukua ule mwanamume ambaye si jamaa yake kama si mwana, lakini akikuona wewe uifinika usema sasa mmeona na mwanamume. Umeona? Sasa ndio wale wanafunzi wa skuli wakiona wale walimu saa then wakateza teza naye wakawavalia, wamevaa zile mashati zifua kama ndiwa, lakini wakitoka nje watavaa nini? Mabuibui. Hii yamaanisha huku nje sisi tunataka kupambana na nani? Wanaume. Hapa skuli hawa tusomeshao, mimi sisemi jaza wewe. Sijui mmenifahamu? Jamani, ninyi mwaona mimi nazungumza mambo ya tutachekeshana, lakini nakwambia ndio hali tunaoishi. Ndio hali tunaoishi, hatari sana. Watoto wetu wanapelekwa vibaya sana. Mimi natamani kuwe kweli kuna skuli ya wanawake ya Kiislamu. Kiislamu kwa maana ya Uislamu. Kiislamu kwa maana ya Uislamu. Sio Kiislamu kwa jina. Haimaanishi skuli ikiitwa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Secondary School, kuna jina la Kiislamu zaidi ya hilo? Haitoshi. Uislamu si jina, Uislamu ni nini? Vitendo. Uislamu ni vitendo. Sasa unaona mtu kama wewe Muislamu. Ushishe. Juzi tumefika Lamu, kuna jamaa mmoja amekuwa kunipokea, mimi nakupenda sana mawaidha yako, mimi sikosi. Amelewa mpaka miguu pia. Wajua ule mlevi saa nyingine si wanikitwa namna nini, ho mpaka miguu pia imelewa. Ameniambia mimi sikosi mawaidha yako. Kamwambia wewe katika watu ambao hawakosi namba 1. Hivyo ulivyo. Kamwambia ikiwa wewe hukosi mawaidha yangu ni hali ni ungekuwa ukosa ungekuwa hiyo kweli wewe. Sasa saa nyingine mtu asikutishie kwambia bwana hii skuli ya Kiislamu bwana. Uislamu huko ndani ya Qur'ani. Wale mabedui walikuja kumwambia Mtume swalla sallam, qalatil arabu amanna, sisi ni waumini bwana. Mwenyezi Mungu aliwajibu vipi? Alimwambia Mtume qul lam tu'minu, nyinyi si waumini, walakin qulu aslamna. Kwa nini? Nyinyi ni nyinyi Waislamu, lakini hamwaumini. Walamma yadkhulul iman fi qulub, imani bado haijaingia kwenye nyoyo, iko hapa tu, hapa tu, huko bado haijafika. Mwenyezi Mungu atupe imani, ila tutanabahi sana, hali twendayo ni mbaya. Mwisho, Tumeanza misimu wa mivua. Hakikisha mke wako, binti yako, hawa ndio wewe ndio masulia. Kukiwa kuonyesha mvua, asivae nguo ambayo kwamba itakuwa ni expensive kushinda mwili wake. Sijui umenifahamu? Kukiwa kuonyesha mvua, asivae nguo itakuwa ni expensive kushinda. Namaanisha nini? Utamkuta mwanamke kuntope ampandisha nguo mpaka mapajani, nguo isingie matope. Yani hii nguo ni ghali kushinda mapaja yangu. Yani afadhali mapaja yaingie matope kuliko, sijui mmenifahamu hapa. Hili ni la kwanza. La pili, mvua yanyesha, amelitukua shuga, hata kilingie matope amelivuta, limeambata hizo tope zilizoko kwenye plate number, sijui mmenifahamu. Yani lile uno lote limekusanywa mahala pamoja, shuga mai mai limemwambata. Kwa hiyo mwanamke ule mwili wake ni wa kike, na ukipambana na mai he. Sile kuku wa kuchoma sijui nini, wana masala yake, masala ya kike mai. Mwanamke yoyote akiingiwa na mai ana mvuto, ni ukweli. Sijui kama wengine, lakini mimi najua wengi kwamba akimwona mwanamke mai mai, na yeye huwa mai mai. Ni kweli si kweli? Semeni Sharifu, kweli si kweli? Au huchawe kunena? Kwa hiyo tahadhari, mwambie mke wako. Unajua wanawake wana itikadi ati mwanamke habebi mwavuli, alikwambia nani? Aya gani? Mwanamke havai renkoti. Si wanawake penda kujiuza tu. Kwa hiyo mwambie mke wako, ukiamua kutoka siku za mivua, vaa trouser, vaa sijui skin tight, sijui wanahitaji zile suruali ndefu. Skin tight ha? Wana kuna nguo zile ndefu zile za ndani zile suruali mpaka kwenye miguu. Mwambie bwana, vaa nguo ambayo kwamba hiyo nguo haitokuwa na thamani kuliko mwili wako. Basi ni hilo tu, maanake mimi nimeona hali wallahi, wanawake wengine utakwenda kuona wewe mpaka karibu ya mahala pa Hajar al-Aswad. Wallahi hujisahau wanawake kwa kuogopa shuga nzuri, nguo nzuri. Jamanini, haya hutukanisha Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.